Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyojiri tarehe 12 mwezi wa tatu, mwezi wa 10 mwaka 2023. Klabu ya Simba hii leo wameanza kuzindua jezi ambazo jezi hizo wanaenda kuzitumia katika mashindano ya African Football League, ambayo mashindano hayo yanayoenda kutarajiwa kuanza Oktoba 20 ya mwaka huu 2023. Jezi ni nzuri, jezi zina muonekano tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Kuelekea katika mchezo huo, mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, yeye pia akieleza kuelekea katika mchezo huo, amesema kwamba hawatopenda mtu yoyote kwenda kuwatazama Simba mbali ya kutokuwa shabiki wa Simba. Hawahitaji mshabiki yoyote, hususan mashabiki wa Yanga kwenda kushangilia mchezo huo, kwani wao hawatopenda kumuona shabiki yoyote wa Yanga kwenda kuisapoti Simba ama kwenda kuwatazama Simba. Na wanafahamu ya kwamba shabiki wa Simba na Yanga hawa ni wapinzani wa jadi, hawatokuwa na imani kumuona shabiki wa Yanga kwenda kuwatazama Simba, na hawatokuwa na imani kuwa na 100% kwamba shabiki wa Yanga anaenda kuwashangilia Simba. Kwa hiyo wao wamesema kwamba hawatopenda kumuona shabiki yoyote wa Yanga kwenda kuitazama klabu ya Simba kuelekea katika mchezo huo wa ufunguzi kombe la African Football League ambao unaenda kutarajiwa kuanza kwa Oktoba 20 ya mwaka huu 2023. Mbali na mchezo huo, kutakuwepo na wageni mbalimbali kuelekea katika mchezo huo, rais wa FIFA Infantino pamoja na rais wa shirikisho la mpira Afrika, hapa namzungumza Motsepe. Kwa hiyo wao wamesema kwamba hawatopenda kumuona shabiki yoyote wa Yanga kuelekea katika mchezo huo. Mchezo utakuwepo katika majira ya saa 12 uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini vile vile Murtaza Mangungu akieleza akiongea na waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika hii leo maeneo ya Serena Hoteli pale jijini Dar es Salaam, na yeye amesema amekiri kuelekea katika mchezo huo hawatopenda kumuona shabiki yoyote wa Yanga kwenda kushangilia katika mchezo huo. Mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mchezo utakuwa ni mchezo mzuri kwa timu zote mbili, hususan Simba wamepata matokeo katika michezo yao miwili iliyopita siku za hivi karibuni. Michezo miwili ambao wamecheza na Tanzania Prison pale mkoani Mbeya, uwanja wa Sokoine, na Simba waliweza kupata ushindi magoli 3-1. Mchezo wa pili Simba walielekea pale mkoani Singida kucheza na Singida Fountain Gate, lakini dakika 90 za mchezo kutamatika, Simba wao waliweza kujipatia alama 3 na huku wakiwa na magoli 2-1. Kwa hiyo kwa mentali hiyo Simba wapo katika nafasi nzuri kwa maana kwamba wanaongoza ligi ya NBC Premier League, lakini hususan Al Ahly nao pia ni mabingwa watetezi kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hawa kumbuke ni mabingwa mara 7 au mara 8 kama nitakuwa sijakosea katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Na mbali na hivyo ni nambari 1 kwa ubora wa vilabu barani Afrika, yeye ndiye anashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kuelekea katika mchezo huo. Tegemezi la kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Robertinho Oliveira, watu wengi sana walikuwa na lawama kuelekea katika michezo mbalimbali ambayo Simba wameweza kucheza. Wengi wanasema kwamba Simba haichezi ule mpira ambao wao wanaoutarajia, boli litembee, lakini kwa maelezo ya kocha Robertinho, yeye amesema kwamba anahitaji mchezo wa objective football, kwa maana kwamba ni mchezo wa mpira mguu, lakini pia yeye anachoangalia ni matokeo, wapi anaipeleka Simba na Simba inahitaji nini, na wala sio Simba kucheza mpira mzuri. Unaweza ukacheza mpira mzuri lakini mwisho wa siku usiweze kupata matokeo. Lakini kitu ambacho yeye alichokisema kwamba mimi nahitaji timu ipate matokeo, no matter kwamba Simba haichezi vizuri au labda kutakuwa na nini na nini. Kwa hiyo kitu ambacho yeye alichokizungumza kocha Robertinho Oliveira.